Namshukuru Mungu amemaliza mchezo salama na pia dakika 90 zilikuwa nzuri kwa sababu sisi tumeondoka na ushindi. Tulikuwa focus yetu tupata ushindi mechi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kupata ushindi dhidi ya wapinzani wetu. Kwa hiyo si lengo letu limetimia kwa sababu mwalimu alitupa maelekezo, kwa hiyo mechi kwa tunaitaka na kikubwa tumepata ushindi wa goli moja.
Kuchaguliwa nyota wa mchezo katika michuano hii kwa kuanza tu, hii inakuwa ina maana gani kwako, lakini pia inakupa morali kiasi gani kuendelea kupambana?
Kuchaguliwa nyota wa mchezo ni jukumu lote la wachezaji wenzangu, tumepambana kwa pamoja, kila mtu amepambana kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tuzo sio yangu peke yangu, kwa sababu wachezaji wadogo wadogo walikuwa wengi, kwa hiyo sote tumepambana kwa nafasi na mwalimu. Kwa hiyo somo letu lilikuwa ushindi na mwalimu alituamini wachezaji wengi ambao kwa chezi. Kwa hiyo mimi kupata man of the match ni lengo la wachezaji wote, kwa hiyo ilikuwa ushindi na ushindi nadhani ndio umenipa man of the match kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wadogo na tunapambana kwa ajili ya Simba na Simba ni timu kubwa na kikubwa tumeondoka na ushindi, kumshukuru Mungu.
Tuzo hii inaenda kwa nani sasa?
Tuzo hii ni ya bi mkubwa mama.
Kwa nini mama?
Kwa sababu mama alitamani nicheze siku nyingi, ilikuwa haoni nikicheza, kwa hiyo nimepata nafasi na yeye kaona nimecheza na nimefanikiwa kupata man of the match, ni zawadi kwake.
Kama mchezaji sasa, nini cha tofauti umetoka nacho hapo leo baada ya kupata tuzo hii na mwalimu amekuamini, umecheza na umeonyesha?
Mimi kama mchezaji somo langu ni kufocus kwa sababu naona kabisa inawezekana, kwa hiyo kupata man of the match na mwalimu anaona kabisa ananiamini kwa sababu wachezaji walikuwa wengi na wengi tumepewa nafasi, kwa hiyo mimi nimepata tuzo hii kwa sababu nimecheza vizuri, nimepambana na kwa ajili ya wachezaji wenzangu pia wadogo ambao hatupati nafasi, ni lengo letu lote kushinda. Kwa hiyo ushindi nadhani ndio umenipa tuzo hii kwa wachezaji wenzangu.
Semfuko, baada ya wengi kuona kikosi kile wakasema kwamba Simba mbona leo mambo mazito hapa, lakini pia baada ya kuona pia mnakosa nafasi, labda ulipata nafasi kuweza kuzungumza na wenzako, kwa maana ulimuonyesha kitu cha ziada mpaka kuchaguliwa nyota wa mchezo wa leo.
Kitendo cha kukosa nafasi au kupata nafasi ni kitendo cha kutengeneza nafasi. Kwa hiyo timu inatengeneza nafasi vizuri na tunakosa, sio kama wanakosa makusudi, ni umakini tu kidogo ungeongezeka nadhani tungepata magoli mengi. Kwa hiyo kukosa nafasi ni kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi, tumepata hiyo moja, alhamdulillah, kumshukuru Mungu kwa sababu wachezaji wengi wametengeneza nafasi na lengo letu ni kushinda na tumepambana vizuri, tumepata ushindi wa goli moja, pia sio mbaya.
Wategemee kumuona Semfuko huyu wa leo sasa mwendelezo.
Kikubwa ni kupambana zaidi na mwalimu kutuamini si wachezaji, kwa sababu mwalimu mpaka tumecheza hapo juu anatuamini sana. Anatuamini. Kwa hiyo hata kama nafasi ikipatikana kwenye ligi si tutazidi kupambana. Kwa hiyo si yenyewe hatufi moyo wachezaji. Wachezaji wengi tuliocheza hapa ni wachezaji ambao kama niseme kikosi cha pili kwa sababu hatupata nafasi. Kwa hiyo tumepata nafasi, tumepambana. Kwa hiyo anaona mwalimu kama wachezaji wanaweza kupambana, kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu mwalimu kuamua, na tukiamka vizuri tutapata nafasi kwa nafasi inshallah.
Shukrani sana.
Asante.